Tunavyoabudu, utaingia mgonjwa, utatoka mzima. Utaingia umechukia, utatoka na furaha. Utaingia na vifungo, utatoka uko huru. Roho Mtakatifu atakuhudumia. Karibu kwenye ibada zetu. Roho Mtakatifu unayemsikia utamuona live moja kwa moja. Hatuigizi. Hii ndio tabia yetu kiroho. Siku yetu ya kwanza leo tutakuwepo hapa leo Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tunamaliza. Tutamaliza nje, tunaingia ndani. Moto mpaka Yesu atakaporudi. Yesu karibia anarudi kulinyakua kanisa. Yesu karibia anarudi kulibeba kanisa. Iko hukumu ya dhambi, iko hukumu ya dhambi ambayo mwanadamu anaifanya. Sikia nikwambie mchana leo, uovu unaofanya, dhambi unayofanya, Mungu anasema anakwenda kukuondoa. Dhambi unayofanya anakwenda kukuondoa. Ewe mwanadamu unayofanya zinaa, Mungu amechukia, Mungu amekasirika, anasema anakwenda kukufutilia mbali. Umefanya uzinzi, Mungu amechukia. Unapika gongo, Mungu amechukia. Unavuta bangi, Mungu amechukia. Umekuwa jambazi, Mungu amechukia. Umekuwa bibi mdogo, Mungu amechukia. Una wanawake watatu, Mungu amechukia. Sikia jioni ya leo, Yesu ameiona dhambi yako, ameona uovu wako, ameona zinaa, ameona uchawi, ameona ushirikina. Lakini jioni leo iko neema ya Bwana. Jioni ya leo iko neema ya Bwana. Jioni ya leo iko neema ya Bwana. Ukiokoka ukamsamaha, ukiamua kuokoka ukamsamaha. Mwanadamu wa Sumbawanga unayefanya dhambi, Mungu amekasirika, mbingu zimenuna, mbingu zimenuna juu yako, mbingu zimenuna. Unafanya uchafu hata lini? Unafanya uovu hata lini? Utaloga hata lini? Utalewa hata lini? Umetelekeza mke kwa ajili ya ulevi, umetelekeza mke kwa ajili ya watu malaya, umetelekeza watoto kwa sababu ya pombe. Watoto wanateseka, watoto wanahangaika. Sikia nikwambia, acha dini, okoka. Mimi nahubiri, acha dini, okoka. Sisemi baki hapo hapo. Mimi ni mchungaji original, sio fake. Nimetumwa kuhubiri ukweli, iwe inauma au ni tamu, hivyo hivyo. Acha dini, okoka. Usiseme naokokea hapa. Kwenye dini hakuna wokovu. Wokovu unapatikana kwa Yesu. Kuacha kabisa ibada za mapokeo, kuacha kabisa ibada za mababu na mababu, kugeuka na kuanza ibada nyingine. Ndio maana unaabudu ibada ya mapokeo asubuhi, halafu unatoka mchana unaabudu ibada nyingine. Ule ni uongo, tena ni uzushi wa shetani. Hataki watu wapate ukweli. Ili upate ukweli, lazima kwenye hiyo dini utoke.